Ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la KMC, na wote tuseme wachezaji wa VVIP ni moto, ni moto, ni moto kwelikweli. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo wetu wa jana dhidi ya Simba, mechi ambayo ilikuwa kwa sare ya magoli 2-2, timu tumetoa mapumziko kwa wachezaji. Kwa hiyo leo hii watapumzika na watarejea kambini kesho jioni kwa ajili ya kuendelea sasa na maandalizi ya mechi nyingine dhidi ya IHF ambao utacheza tarehe 17 ya mwezi huu wa 9 katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Kimsingi tunawapongeza sana wachezaji wetu. Wamecheza mpira mzuri, wamecheza pira VVIP, pira spana, pira kodi, pira mapato. Wameonyesha kwamba sisi ndio manispaa ya Kinondoni. Wameonyesha kile ambacho siku zote nazungumza kwamba tulifanya usajili mzuri, na kweli usajili mzuri umeonekana. Na kiwango kizuri ambacho wachezaji wameonyesha siku ya jana, sio tu kwa sababu wamecheza na Simba, wameonyesha kiwango ambacho ndo uhalisia wao. Yaani ule ni uhalisia wa timu ya KMC. Iwe inakutana na IHF, iwe inakutana na Mtibwa, iwe inakutana na Simba, au iwe inakutana na Arsenal au Manchester au nani. Ule ndo uhalisia wa KMC. Kwa hiyo watu wasikae wakazani KMC tulikamia Simba. Hatujawahi kukamia timu, ila tunapocheza na kujituma tunatafuta ushindi kwa ajili ya manispaa yetu ya Kinondoni. Poleni sana Simba kwa sababu jana mlikuja na matokeo mfukoni. Mliamini kwamba juzi nilikuwa naongea labda nilikuwa nafurahisha mashabiki wa KMC. Hapana, nilikuwa namaanisha kwa sababu tunahitaji matokeo. Tulikuwa tunahitaji kufuta hii dhana ya kwamba KMC anapokutana na Simba ni ngumu kupata matokeo. Sasa nawaambia jana mmeponea kwenye tundu la sindano. Yaani jana mliponea kwenye tundu la sindano. Jana mlikuwa mnakufa mapema sana, lakini kwa bahati mbaya mpira ni dakika 90, mwisho wa siku mkapata nafasi ya kusawazisha, lakini tunasema kwamba aluta continua. Tunakwenda sasa kujiandaa na mechi nyingine inayokuja. Kwamba kila Mtanzania sasa hivi akili yake, mawazo yake, mpenda mpira, elekeza nguvu zako, mapenzi yako yaelekeze kwenye timu ya KMC. Ni timu pekee ambayo inacheza pira soka safi, inacheza mpira wa kuvutia, inacheza kitu ambacho Watanzania wanataka kukiona. Hatuchezi kwa mihemko, na hata kama tungefanya nini, huwezi kusikia watu uwanjani, mashabiki wanaimba hatumtaki kocha fulani, hatumtaki fulani. Nasema hivi, kuna haja ya kuja kuchukua notes katika klabu ya KMC ili tuwafundishe ni namna gani ambavyo mpira huwa unakuwa, matokeo unatakiwa uyapokee kwa namna gani. Nasema tena na tena, KMC ligi tumeanza.